Tulikuwa tuna maandalizi ya kongamano kubwa ambalo kongamano hili lilikuwa linabeba zaidi ya watu 5,000. Katika hili kongamano tulikuwa tulifanye Disemba hii, lakini kutokana na haya mambo yaliyokuwa yametokea hapa kati tumebidi kuliahirisha, tutalipeleka mpaka Januari, mpaka hivyo itakavyopenda tutataja tarehe ni lini. Lakini katika tarehe hiyo ambayo tutakayoitaja, moja hilo kongamano litakuwa lina mambo yasiyozidi matano au sita, lakini nitataja mambo mawili. Jambo la kwanza, serikali lazima iangalie changamoto za bodaboda na bajaji, la kwanza. Lakini la pili, lazima iangalie fursa ya kuwawezesha hawa bodaboda na bajaji. Na tunaona ndani ya siku 100 ambazo alizotoa zile Mheshimiwa Rais alisema ndani ya siku 100 zitatoka zile bilioni 200. Lakini katika zile bilioni 200 na sisi kama maafisa usafirishaji mkoa wa Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla tuone kwamba tunaweza kunufaikaje katika hizi bilioni 200. Sasa na katika hilo kongamano kubwa hatutolifanya kuwepo sisi tu. Tumezoea tukifanya mikutano yetu tunakuwa na wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, lakini mkutano huu mkubwa tutaomba tuwe na kiongozi mkubwa wa serikali ili kumweleza changamoto za bodaboda na bajaji, ili kumweleza fursa ambazo zinatakiwa zipatikane kwenye bajaji na bodaboda. Na fursa hizi au changamoto hizi hatutohitaji ziwe tumezipeleka changamoto zetu halafu zimekaliwa kimya. Changamoto hizi tutaomba zitakapofika basi wazifanyie changanuzi kwa haraka sana, ili kuona hawa vijana wa bodaboda na bajaji wanasaidiwaje au zinaondokaje zile changamoto zao kabisa. Kwa haya machache napenda kuwashukuru waandishi wa habari.